Update inatokea mkoani Arusha ambapo leo majira ya mchana kumetokea upepo mkali ambao umeikumba jiji la Arusha. Global TV tumemtafuta mmoja wa shuhuda na mkazi wa jiji la Arusha, Godfrey Kesi, akizungumza kupitia Global TV kutokea Arusha.
Ni muda wa saa 8 kama na dakika 20 25 hivi. Ndo vumbi na upepo mkali
Ndio.
ulitokea upande wa kama kusini mwa Arusha, maeneo ya Mbauda Mbauda huko, ikaja moja kwa moja mpaka mjini na kupitiliza.
Okay.
Kwa muda kama dakika 5 10 hivi, kwa watu wakawa na ile ilizua kama taharuki fulani hivi, watu wakawa wanakimbia, wengine wanapaki magari. Sababu ilikuwa huwezi kudrive hadi uwashe taa.
Okay.
Ya, ileta kama giza fulani hivi kabisa.
Wewe uko maeneo gani hapo Arusha?
Mimi niko Arusha mjini hapa.
Na hiyo hali
Ilitokea Arusha mjini, katikati kabisa mwa mji.
Na labda
Wakati inatokea nilikuwa maeneo ya Clock Tower.
Okay.
Yeah.
Na labda hakuna mtu yote ambaye wa karibu yako ama mwenyewe ambaye ameathirika na huo upepo?
Hapana, hakuna mtu ameathirika, zaidi ni miti miti tu, vipande vile vya vikavu vikavu vilidondoka na majani kupuputika, barabara kuchafuka, lakini kwa majeruhi au mtu kuumia hapana.
Mamlaka zinasemaje kuhusiana na hali hiyo?
Hadi sasa hivi kimya, sijaona taarifa yoyote kuhusiana na hali hii. Sababu ilizua taharuki kidogo. Yeah. Mpaka sasa hivi hakuna ripoti yoyote ambayo tumeisikia mpaka sasa hivi.
Na huo upepo umedumu kwa muda gani? Hivi tunavyoongea ni kwamba umemalizika ama
Umemalizika, pako clear, mvua ndio inanyesha sasa hivi. Hapa ninapoongea na wewe mvua inanyesha. Mimi naitwa Godfrey Kesi.
Tunaendelea kuzitafuta mamlaka husika ikiwemo mamlaka ya hali ya hewa kuweza kulizungumzia hili ambalo limetokea mkoani Arusha. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.